Shika nisikie, Wakenya mnajifanya wajuaji, mna mdomo mwingi, mambo mengi, lakini hapa IQ ndogo. Sasa kuna huyo Mkenya. Kwa hiyo maana yake Wakenya wote ni wapumbavu, wote ni wapumbavu.
Assalamu alaikum my Islamic brothers. Bwana asifiwe, Mungu asifiwe wa Kristo. Aisee, imebidi manzee nipange safari ya Kenya haraka sana, sababu nataka tuungane wa Kenya na wa Tanzania, tumsaidie Matonya wakati kama huu mgumu. Hata kama alinikosea, naweka tofauti zangu kando kando kidogo, nimsaidie kwanza. Sitaki kuwa kama fala fulani. Kuna pimbi fulani anaitwa Ombaomba Mwijaku. Ombaomba Mwijaku anaharibu sana, ana nia ya Matonya aumie ndani, sababu anatenganisha Wakenya na Watanzania indirect, akielekeza Matonya aumie. Ombaomba Mwijaku amechafuka roho, ana roho mbaya sana. Huyo jamaa amechafuka roho, anafaa atumie Ariel kuosha roho yake. Ombaomba Mwijaku.
Apic.
Anafaa atumie Apic, director anasema. Mwijaku, mimi nimejaribu kukuangalia nikiwa mahali nilikuwa, nikaona wewe ni mtu mjinga sana. Una roho mbaya, una sura mbaya, wewe ni mweusi kama ngozi ya makende. Yaani Mwijaku, you are stupid. You are just a famous for nothing. Haufai kuwa famous wewe Mwijaku. Manze, wakati kama huu si wakati wa kutukana Wakenya, kutenganisha inji na inji ingine. Hii ndio time tunahitaji Wakenya na Watanzania washikane, tusaidie Matonya. Mwijaku, you have zero information in your head. Yaani unafanya sisi watu wanono tunaonekana ni kama hatuna akili. Yeah? Na kuna watu wanono wa creative, good people, watu wazuri kama mtu kama Baddest Dirash. Huyo ni jamaa mpoa sana, jamaa roho safi, jamaa amenyooka. Dirash naona amesimama na Matonya kabisa. Si ati Matonya akoseagi Dirash. Makosa ukosea Baddest sana. Matonya alikosea Mzalendo Kabaridi Records. Vile alinitukana, alinivuruga, but tumeweka hizo tofauti zote kando. Tumsaidie kwanza. Okay, my point today is, nimekuja Kenya haraka sana niweze kuongea na Wakenya. Msisikize nanio huyo Mwijaku, msisikize huyo mjinga Mwijaku fala. Huyo ni mwere Mwijaku. So my point today is, please Kenyans and Tanzanians, let's come together, let's help our brother Matonya. Naomba kiongozi Dirash, naomba huyu mwingine anaitwa Omari, naomba kina Chief Godlove, naomba Diamond Platnumz, naomba Lucky Mzalendo youth leader. Naomba mtu yoyote ako na pesa hapo nje, naomba Wakenya wote tafadhali msikasirike na Mwijaku. Naomba Watanzania tukuje pamoja tumsaidie kaka yetu Matonya, tuweze kumtoa korokoroni. Tutamsaidia aje? Naomba kama unajua wewe uko karibu na Matonya, tengeneza namba yenye Wakenya wanaweza changia kwa pamoja Matonya, ama till number, sababu Matonya ni kaka yetu, tumtoe korokoroni. Naomba msisikize Mwijaku tafadhali. Anatukana nchi mzima ya Kenya, kututofautisha Kenya na Watanzania. Let's come together and help our brother Matonya. Remember, I'm doing this for better world tomorrow. Remember, I'm doing this for future generation. Huh? Let's put our hands together. We can make the world a better place for every human being. Tafadhali. My point is, tutengeneze till number. Dirash, tengeneza till number yenye tunaweza changia wa Matonya atoke jela by Monday, sababu Matonya bado ni kaka yetu, hatujachoka na yeye. So Wakenya tafadhali msisikize huyu mjinga anaitwa Mwijaku. Nimeona anatukana Wakenya na anasema mademu wa Kenya vile wanatumikanga. Watanzania wa vile wao hutumia mademu. Ni kweli akona point by the way. Mimi nasemaga kila mwenda, hata mwenda wazimu anakuwaga na point. Ni kweli Watanzania wamekuwa wakitumia mademu wa Kenya vibaya. Vile Mwijaku ameconfess na mdomo yake. Mwijaku ameongea na mdomo yake kabisa akasema wao wanatumiaga mademu wa Kenya vibaya. Kwa hivyo mademu wa Kenya, naomba msamaha, msikasirike, msiende Tanzania mshambulie vile mlifanyia Rais Suluhu. Mimi sikufurahia vile mlifanyia Rais Suluhu, sababu mimi naheshimu wanawake.
Naheshimu madada zetu na naheshimu yule ni rais. She's a president. Mnafaa wa Kenya tafadhali, mnacheza chini saa zingine. Si ni watu wajanja. Sisi mafala kama Mwijaku. Mwijaku ni fala. He has zero information in his head. Mwijaku ni mtu hajaenda shule. Mwijaku ni jamaa fulani tu ana mandevu na ni mweusi kama ngozi ya makende. Ni jamaa fulani tu fala. Msisikize Mwijaku wa Kenya. Tusaidie Matonya tafadhali. Mi personally alinikosea, nilimpatia mashow akanitukana na hatukuenda show na tulikuwa tumetumiwa deposit Dubai, Kisumu na Western. Tafadhali wa Kenya msikasirike na Mwijaku. Let's come together, let's help, let's make the world a better place for everyone. Tumsaidie Matonya sasa hivi, tusimame na yeye. Imagine wewe mwenye una watch video, ingekuwa ni wewe hata ungetaka uchangiwe ile bill by Monday utoke. Kwa hivyo wale watu wana roho safi, kina Lucky Mzalendo youth leader, kuna huyu jamaa anaitwa Dirash Promoter. Tafadhali jamaa, wewe ni msafi manguo na wewe ni msafi roho. Tafadhali tengeneza till number na tulete Wakenya pamoja na Watanzania, tuchangie Matonya, tumchangie, ni kaka yetu, hatujachoka na yeye, tusimame na yeye mpaka mwisho, mpaka atoke tafadhali. So guys, I'm doing this for the next generation. I want the world to be a better place for every human being. Mimi kama Lucky Mzalendo youth administrator, mimi kama Lucky Mzalendo youth leader, unajua ndoto yangu ni kuona kila mtu akiwa na furaha kwa dunia. Ndoto yangu ni kuona Watanzania wakikuja Kenya. Karibuni Kenya manze. Kujeni Kenya mjibambe, kujeni Kenya. Kina Hussein Machozi wamekuwa Kenya, tumeishi nao hapa Buru before aende majuu. JI tumeishi na yeye, Pipeline tumemsaidia na jamaa anaitwa Manu, Lucky Mzalendo na Manu amefanya mashow, tumemshika mkono mpaka akapata akafika mahali akahamia Karen. JI Mavoko kidato kimoja. So Tanzanians, we love you. Si tunapenda Watanzania, tuna roho fiti, tunawasaidiaga wakikuja. So tunangoja pia nyinyi mrudishe mkono. Kina Ustaz Juma, kina Chief Kiumbe, tunaomba pia nyinyi mshike wasanii wetu hapa Kenya mkono. Mtu kama mimi Lucky Mzalendo nina kazi, I have body of work. Nimepiga mangoma sana. Mchukue Mustafa, Kenrazy, mtupeleke pia sisi mashow huko. Mrudishe mkono vile si pia sisi tunawafanyiaga wasanii wenu. So nimeomba tafadhali, huu ndio muda wa kukuja pamoja wa Kenya, Kenyans and Tanzanians. Let's help Matonya first. Tutengeneze hata till number tumchangie atoke by Monday. Unajua kila mwanadamu ukosea, ama aje director, human, human is to error, si ndio?
Kweli kweli. Tuera. Yes I.
Matonya ni kaka yetu, tumsaidie, tusimame na yeye wakati kama huu.
Kaka yetu. Atoke korokoroni.
So Dirash, tafadhali kiongozi, napenda sana vile unafanya kazi, uchoki na Matonya. Matonya najua anakukoseaga, lakini wewe ni mtu unasamea mara 77. Tafadhali usichoke na yeye, tengeneza till number tumchangie. Wakenya watamchangia. Wakenya wana roho safi sana. Wakenya hawatakasirika na huyu mjinga anaitwa Mwijaku. Watanzania pia wana roho safi, watamchangia. Yo, this is Lucky Mzalendo, Kabaridi Informations. Manzi, spread love. Kwa mzalendo, sambaza upendo siku zote. Spread love, let's share what we have. I'm out.